Kituo cha Uwekezaji kimekuwa ni sehemu ya washiriki wa maonesho haya kwa ajili ya kuelezea fursa za uwekezaji zilizopo hapa nchini, lakini pia namna ambavyo wawekezaji hususan wawekezaji wa ndani wanavyoweza kufaidika na vivutio mbalimbali endapo miradi hiyo itasajiliwa na Kituo cha Uwekezaji. Tumepokea Watanzania ambao zaidi wameulizia fursa ambazo zipo kwenye sekta ya kilimo, lakini kwenye sekta ya viwanda vidogo vidogo. Na wapo wageni ambao tuliopokea wameonyesha interest zaidi kuwekeza kwenye upande wa sekta ya real estate pamoja na uzalishaji wa madawa ya binadamu. Kama ilivyo kauli mbiu ya mwaka huu ya maonesho haya, Tanzania ni kituo bora kabisa kwa ajili ya biashara na uwekezaji. Tunabeba na tunaenda na dhima hiyo kuwadhihirishia Watanzania pamoja na wadau wengine wa kimataifa wanaoshiriki katika maonesho haya kwamba Tanzania ni mahali bora kabisa kwa ajili ya biashara na uwekezaji. Ni matumaini yetu kama Kituo cha Uwekezaji kwamba maonesho haya yatachangia Kituo cha Uwekezaji kupata ongezeko la miradi ya uwekezaji katika sekta mbalimbali hasa kutoka kwa Watanzania. Tunawashukuru sana Watanzania na mataifa mengine ambao wametembelea banda letu, na tunawahimiza wale ambao hawajapata nafasi hiyo ya kutembelea banda letu waweze kutembelea banda letu hili ambalo lipo katika viwanja hivi vya Sabasaba.